Shuka. Maishani mwangu Mungu akanipa maono. Haya maono nilipewa zamani sana. Mungu akanionyesha huko naenda kumaliza ibada. Akanionyesha mwisho wa dunia. Nani alishawahi kuota mwisho wa dunia? Aliwahi kupewa naye maono ya mwisho wa dunia? Kaota mwisho wa dunia umefika. Nani? Aje asimame na mimi hapa. Na watu hawataki mbingu ishe, dunia ishe. Nataka tuendelee kula bata mpaka lini? Nilipewa maono ya mwisho wa nini? Wa dunia. Sasa maono ya mimi nilipewa nikiwa bado mdogo sana. Na sikuwahi kusahau. Nilikuwa niko sekondari kati ya form 2. Na niliota hii ndoto nikiwa shuleni, sio nyumbani. Na sijai kuisahau mpaka leo ipo, inaishi. Ndoto ya Mungu ni ngumu sana kuondoka. Ni Mungu alikuwa ananipa taarifa nitarudi. Cha ajabu mwisho wa dunia ulipofika, wanasema parapanda likafanyaje? Likalia. Nasema Bwana Yesu anashuka tumlaki. Niliowaona wamepiga magoti kumlaki Yesu walikuwa wadogo sana. Sema wadogo. Mpaka mimi nikashangaa. Yaani nilishangaa, mbona sasa ni wachache hivi? Mbona ni wachache ambao sasa wanamlaki Yesu? Mbona yaani watu wanaomlaki Yesu ni wachache sana. Wakati huo nilikuwa sijajua kusoma nini Biblia na wala sijui. Nikuja baadaye nikasema hii ndoto kumbe ilikuwa ni sawa. Maana anasema mlango wa kwenda mbinguni nini? Na waonao ni wachache. Unini? Wachache. Nikuja nikathibitisha sema hii ndoto ilitoka kwa Mungu. Lakini wanashukuru kila siku, na ndicho kinachonitia moyo. Katika wale wachache na mimi nilikuwemo. Na Mungu akisema neno lake alimrudi bure. Lazima litimize mapenzi yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, maana nilipata kibali toka mapema cha kwenda wapi? Mbinguni. Lakini ili niende lazima nifanye mapenzi, na ndicho hicho kinanitia moyo kwamba lazima nifanye mapenzi ya Mungu. Maana mimi nimeona mlango kwenye nini? Kwenye maono. Usijidanganye mwana Mungu. Yesu anarudi. Amina. Yesu anarudi. Sasa wewe baki tu umezubaa, watakuja nani? Asipokuja Yesu anakuja nani? Ha? Ha? Mwana Marundi. Sasa atakwenda ataenda na wewe huko. Na wanaokwenda mbinguni ni wenye haki. Wenye haki. Neno la Mungu haliwezi kubatilika. Fanya mapenzi ya Mungu. Amina. Nenda kashuhudia. Amina. Simama. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Ukawabariki watoto wako.